Kwambie mara zote Mungu anapokupa kitu usichomoke kwenye territory aliyokuweka. Adamu alipochomoka kwenye territory aliyowekwa ndivyo vitu vikaharibika. Mwanampotevu anapewa urithi wake, anapewa mali yake, badala ya kuendelea kukaa anaondoka nje ya location. Jambo lile lile ambalo amelifanya Adamu linajirudia. Lakini angalia mwanampotevu anaenda, Biblia inasema kwamba alipozingatia moyoni mwake akasema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula na kusaza na mimi nakufa njaa, alafu anasema nitarudi kwa baba. I'm talking to somebody tonight kwamba it is time to get back home. Mungu anauliza uko wapi? Haulizi umefanya nini, anauliza uko wapi? Rudi nyumbani. Hayo mengine ulifanya nini, ulifanyaje fanyaje, ilikuwaje, tutaongea ukirudi nyumbani, lakini kwa sasa uko wapi? Where are you? Where are you? Where are you? Oh, mimi nina mkosi. Hapana, hauna mkosi. Where are you? Oh, mimi nimekataliwa. Hapana, haujakataliwa. Where are you? Umetoka, ni kweli umekosea, ni kweli umefanya kitu ambacho sio sawa machoni pa Mungu. Sipingani na hicho na wala sijaja kuisherekea dhambi, lakini nakwambia where are you? Uko wapi? Hapo ulipo sio mahali ambapo unatakiwa kukaa. Lazima ufike kwenye comfort, kwenye position ambayo utatoka kwenye sehemu ambayo ya kujihurumia kwamba ninaogopa watu watanicheka, ninaogopa watasema nini. Kama mwana mpotevu ambavyo alisema nitaenda nitamwambia baba sistahili kuwa mtoto wako. Na Biblia inasema akaondoka akaenda nyumbani. Alipokuwa anaenda, alipoanza kwenda, hata hajafika nyumbani, baba yake, kwa sababu alikuwa anauliza kila siku, anajiuliza kila siku, anatafuta mwanangu yuko wapi. Biblia inasema baba yake akamuona toka kwa mbali, alafu akamsogelea. Nina habari njema kwa mtu fulani, haijalishi umekosea wapi, haijalishi umefanya nini, haijalishi wamesema nini juu ya maisha yako, unapochukua hatua na kuanza kurudi nyumbani, good news ni kwamba baba yuko pale anakusubiri, baba yuko pale anakusubiri, baba yuko pale anakusubiri ili akurejeshee ndoto zako, ili akurejeshee upako wako, ili akurejeshee huduma yako, ili akurejeshee kazi yako. Baba anakusubiri nyumbani.